Ni nani hapa alishawahi kulala akaota na kula sukuma? Nyosha mkono na acha uchungaji leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulilala mchungaji, mimi nililala ninakula sukuma mpaka ndoto inaisha, ugali na sukuma. Hata kama una allergy, utumiaji nyama, huwezi ukalala ukaota unakula sukuma. Hata kama daktari alikuandikia huyu mtu hatakiwi kula mayai, huyu mtu hatakiwi kula nyama choma, huyu mtu hatakiwi kula kuku, ukilala huwezi ukaletewa sukuma wala cabbage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu unakuta na matatizo azai, akishika mimba inatoka. Kuna mtu unakuta matatizo yake, unakuta ana uvimbe kwenye kizazi, kumbe usiku alilala akaota anapewa nyama, analishwa pilau, sio modokoi, sio kideri, nyama yaani imerostiwa vizuri, imeungwa, haina mchuzi na pilipili wamekuwekea sababu najua unapenda, na limao, nyama ya nazi. Haleluya. Tena unaletewa sahani ambayo hata ukishika yaani unayumba, sahani imejaa. Unasema hey, Mungu nikupe nini? Yaani nilikuwa na wiki sijala nyama, leo nilipata ndotoni yenyewe kuku amejichinja akajipika mwenyewe. Kumbe ndio unalogwa, ndio unawekewa ugonjwa ndani, ndio unawekewa kisukari, ndio unawekewa kansa.
Eh. Mm.
Hiyo ni moja ya mbinu wanaotumia washirikina ili kuharibu maisha ya mtu. Unakuta tu ulilala mzima ukaamka mwili umejaa vidonda wenyewe. Umelala mzima ukajikuta tumbo limefura, ni kama vile limepulizwa, mtu amepuliza ile pulizo. Pulizo inaitwaje ile inawekwa kwenye nini?
Kibofu.
Kibofu. Haleluya.
Amen.
Yaani tumbo limetuna kama kibofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe usiku mzima kuna mtu alifanya kazi ya kukujazia chakula cha kichawi.
Mm.
Leo hii una matatizo, tatizo lako lilipikwa kwenye ndoto. Unachokiota ni ng'ombe, mchungaji, ng'ombe ananikimbiza. Yaani ng'ombe mkubwa, sio ng'ombe. Ni mtu unayemjua ila amevaa sura, umbo la ng'ombe. Kuna mtu unashangaa ameshika, yani unashangaa mchungaji, nyoka mkubwa kama chatu anataka kunimeza kwenye ndoto. Ni mtu fulani unamfahamu, lakini anataka apande ugonjwa ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, ewe ng'ombe wa rohoni, ewe ng'ombe wa kichawi, ninakuvua umbo lako, ninaivua sura yako.
Kwa jina ewe ng'ombe wa nakuvua umbo lako,
Ewe nyoka mkubwa unayenitokea kwenye ndoto, ninakuvua hilo umbo, nataka nikufahamu ni wewe adui yangu nani, jirani yangu ama ndugu yangu, ninakuvua hilo umbo la fisi, hilo umbo la simba, hilo umbo la paka, hilo umbo la nge, hilo umbo la ndege, ninakuvua leo kwa jina la Yesu.
ewe nataka nikufahamu ni wewe adui yangu nani, jirani yangu ama ndugu yangu, nakuvua ilo umbo la ilo umbo la simba, ilo umbo la paka, ilo umbo la ilo umbo la nakuvua leo kwa jina la Yesu.
Somo la leo na kufundisha, alafu leo ukienda kulala utaota, utamjua ni nani. Anakuja kama mbwa kwenye ndoto, anakujia kama mbwa, kumbe ni kajirani, ni kajirani kabisa, unakafahamu, kumbe ni ndugu yako kabisa, ndo kachawi kandoa yako kwa watoto wako, lakini usiku kanavaa.